Tena kwenye break hii hapa, mimi ni Simple the Boy, moja kwa moja mpaka Tabata kwa mchizi wangu ambaye ameamua kuonyesha ile nguvu ambayo yuko nayo kwenye kile ambacho anakifanya na kuhakikisha anahakikisha kila mwenye kudeserve yeye aweze kufanya naye kazi. Hapa namzungumzia Msafiri Travel ambaye ni director wakubwa sana wanaofanya video kali sana nchini, lakini kwa sasa hivi kuna style fulani anaifanya hivi ya kusimamia baadhi ya wanamuziki na kuwaleta kwenye tasnia hii kwa ukubwa ambao yeye anaofikiria. Lakini sitapiga naye story kusikiliza ni kwa nini au ni kwa sababu gani na iweje hawe ni hao ndo wanaofanya nao kazi. Mambo vipi Msafiri?
Poa, inakuwaje?
Karibu sana.
Asante sana.
Yes, of course Msafiri, tunachokiona ni kitu kikubwa sana unafanya. Kwanza hongera kubwa sana.
Asante. Nashukuru napata support media, watu mbalimbali, mashabiki wanani support kwa kiasi kikubwa. Na mara ya kwanza kulikuwa kuna ugumu, watu walikuwa hawaelewi ninachokifanya, lakini sasa hivi naona watu wameshaanza kunielewa. Umeona, yeah.
Kabla mimi sijafika mbali sana au kabla sijaanza kuuliza maswali ambayo yamenileta, labda wewe utuambie kwa nini uliamua kufanya hivi ambavyo unavifanya, na uwaambie ni kwa nini unafanya hivi, ulianza na nani na mmefikia wapi, na sasa hivi unaendeleaje, kuna nini ambacho hatukijui?
Kwa miaka mingi nyuma nilikuwa nafanya directing tu peke yake, direct video za wasanii. Lakini sasa kadri siku zinavyozidi kwenda naona wasanii wana changamoto kubwa katika utoaji wa video. Hasa hasa wasanii ambao hawana kipato, wasanii wachanga. Na sometimes pia wasanii wakubwa pia kuna muda wanakwama, pesa hiyo wanaigawa labda kwenye kodi ya nyumba au kwenye ada za watoto nini. Kwa unakuta labda anakaa muda mrefu hawezi kutoa kazi yake. Lakini sisi kama kampuni tuna vifaa, tuna watu ambao wanaweza kufanya kazi, lakini pia ni upande wa pili ni biashara ambayo tunaweza tukafanya na watu tukasema, kwa nini tusiweze kushika mkono watu kwa nguvu tuliokuwa nayo, lakini pia watu wakielewa wanaweza wakatusaidia, na sisi tukaonekana kwamba tuna mchango ambao tumetoa kwa watu wengi. Na lengo letu lilikuwa ni kwa wasanii wadogo tu, wasanii ambao hawajawahi kufanya mziki. So tunaanza nao kutoka from the scratch, then wanakuja wanaanza kufanikiwa. Na nakumbuka mwaka jana ndo tulianza na msanii wa Tanzania mdogo alikuwa ni Zee Cuty. Watu wengi sasa hivi wanamfahamu. Lakini nyuma kidogo nilikuwa nimeshafanya na Natasha, nimefanya na Emma Shido wa South Africa. Natasha na South Africa ni wa Burundi, Emma Shido wa South Africa. Lakini nikasema na nyumbani lazima pia niwe na watu. Kwa nyumbani nikamchukua Zee, afu baadaye wakaja wakajoin The Mafik. Kwa hiyo ina maana kwamba niliweza kubalance wasanii ambao tayari walishakuwa wametoka na wasanii ambao hawajatoka kabisa.
2020 tunawasikia nani na nani ambao wanatoka kwako?
So far tuna wawili ambao nimewatambulisha. Nina starter ya nyimbo moja hivi inaitwa Tapatapa. Hiyo ni starter yake, anaitwa Miss Labonita. Jina lake la kisanii Labonita. Anafanya vizuri sana, ni mwimbaji mzuri. Lakini pia nina Celine, naye alishakuwa kwenye game kipindi cha nyuma, ameimba Inspiration, kaimba nini. Story yangu mimi na Celine ni kwamba nilikutana naye kama miaka 6-7 nyuma. Nakumbuka nilifanya naye kazi moja, nilimuita nikiwa niko South Africa, nikamshutia video inaitwa Jitume. Lakini kabla ya hapo akiwa nyuma kabisa alikuja, aliletwa na Mona Gangster. Alikuja kwa ajili ya photoshoot miaka ya nyuma, wakati mimi napiga picha tu, niko sijaingia kwenye music video. Kwa hiyo tukawa washikaji, mimi nikawa ndo mshauri wake. Baadaye tena nilivyoanza kufanya kazi na watu wakaanza kuniambia, boss, umechukua watu kwenye kampuni yako. Kwa nini unaniacha kila siku? Unabaki tu kunishauri, kuniambia fanya hiki, usifanye hiki nini. So this time nimesema naweza nikaweka nguvu kwake. Kwa hiyo nina Labonita, nina Celine, alafu pia nina watu wawili ambao ni waimbaji wazuri, wanaimba R&B na soul, wanaimba Kiingereza na Kiswahili, wanaitwa South from East.
Of course tumeona watu ambao wako kwenye lebo yenu, tukizungumzia kuanzia kwenye First Lady ambaye ndio Z, kuja kumuona Celine, ukimuona Labonita, wote ni wasichana fulani wa rembo sana. Yani ukitazama unaona bana, huu urembo umetengenezwa au wamekwenda nao kwetu studio ya watu. Tukiacha hivyo, wewe ni vigezo gani ambavyo unavitazama anapokuja mtu kuja kuomba lebo au wewe kumchukua msanii au mtu kumtengeneza kuwa msanii? Hilo la kwanza, na la pili, ili msanii sasa aweze kwenda mtaani anatakiwa awe amekamilisha ngoma ngapi au utaratibu hadi anatoka ni upi kwenda mtaani?
Okay, sisi tunamwekea ngoma 6. Tunasema akiwa na video 6 watu watamuelewa. Na hiyo video 6 maana yake nazungumzia mwaka mmoja. Ina maana anaweza akakaa akafanya video, akatoa video kila baada ya mwezi mmoja au kila baada ya miezi miwili. Na ndio kalenda ya kila msanii ambaye yuko Kwetu Studio ni ngoma 6 kwa mwaka.
Bwana, kitanzania pia kuna kuaga na stori nyingi sana kila kunapokuwa na mkusanyiko wa watu ambapo kunasimamiwa na wanaume of course, na ambao wanataka kupata nafasi. Tukizungumzia wasichana, kunakuwa kuna challenge fulani, changamoto ambazo wanakutana nazo, na ndio malalamiko ambayo tunayasikia mtaani kwamba bwana msanii fulani alienda sehemu fulani, bwana hata kwenye kuigiza. Tena tukizungumzia madirector, kesi zimekuwa nyingi sana za waigizaji, watu ambao wanafanya video za nyimbo, wasichana wanaingia sana kwenye mahusiano ili kuhakikisha vile vitu vinaenda. Wewe hii kwako ukiwa kama director, ushai kukutana na hizo tuhuma kwanza?
Yes, labda niweke wazi sababu ya mimi kusaini wasichana wengi kwenye lebo yangu ni kwa sababu kwanza hawapati nafasi, na wakipata nafasi mtu ana take advantage kwamba huyu ni mwanamke. Umeona? So mimi hiyo ndo kitu cha kwanza ambacho kimenifanya ni saini wasichana wengi. Kwanza tuwapatie nafasi hawa wasichana, lakini pia wasibugudhiwe. Na ukiangalia wasanii wangu wote ni wasanii ambao hawawezi kuja kupata shida ya kubugudhiwa kingono au kuombwa ngono kwa sababu ya kazi, ili mtu amsaidie. Umeelewa? Na ndio maana tunachagua pia watu ambao wana uwezo. Na ukiangalia pia kwa nini na support wengi wasichana ni kwa sababu ukiangalia hata list ya wasanii wengi ambao wameacha mziki wa kike ni kwa sababu pia mambo kama hayo. Lakini kitu cha pili, tunakataza sana mahusiano ambayo sio permanent. Tunayakataza sana, lakini pia hata kama una mahusiano permanent huyo mtu tusitumfahamu. Hatuwezi kukataza usiwe na mahusiano, lakini pia tunakupa warning kwamba wasichana wengi ambao wamefeli kwenye mziki ni kwa sababu ya mahusiano. Kwa sababu mwanamke anaweza akakatazwa asifanye mziki na boyfriend wake, anaweza akakatazwa asifanye mziki au akakatishwa tamaa, na unajua wana moyo mdogo sana, anaweza akasamee kitu kwa ajili labda ilikuwa ndo mafanikio yake. Ni tofauti na mtoto wa kiume, anaweza akakomaa mpaka akaja aka reach the point. Kwa hiyo hizo ndo ambazo sisi zimetugusa, na ndo maana pia ni ngumu sana kufanya kazi na mtoto wa kike bila kukuta hayo matamanio yapo. Inawezekana matamanio yakawepo, lakini najitahidi hata kwenye staff wangu kwa control, bwana, tujitahidi hawa watu tuwafikishe malengo yao. Umeelewa? Lakini pia hatukatazi wao kuwa na mahusiano, ila sio kwenye kazi. Kwenye kazi kusiwe na mahusiano kabisa.
Z yupo kwenye lebo bado?
Yes, Zee yupo kwenye lebo.
Kwa sababu kulikuwa kuna stories zinasema kwamba kuna uwezekano wa Z kutolewa kwenye lebo kwa sababu kuna stories zinaendelea mtaani kwamba ana mahusiano na Stan Bakora. Wewe hii kama bosi wa kampuni, bosi wa lebo, unaizungumziaje kwanza binafsi yako? Na source ya kuambiwa anaweza akafukuzwa, stories zinasema kwamba wewe una mahusiano na Z.
Okay. Watu wengi wamesema hivyo, lakini Wazee tumempa ruhusa sababu yeye naye ni binadamu, anaweza kuwa na mtu yoyote. Na Zee na Stani, hata mara ya kwanza Stani mimi nilikuwa nikutana naye ananiita mkwe mkwe mkwe, tunataniana, mkwe mkwe, tunataniana. Lakini kumbe ilikuwa iko serious. Yani Stani anammendea Zee, naona kama imekuwa serious, umenielewa? So kwa mfano Zee kufukuzwa kwenye lebo haiwezekani. Zee ni mtoto wa hapa na hatuwezi kumfukuza, tunamlea. Na uzuri pia Zee anakuja nyumbani kwangu, anaweza akalala nyumbani kwangu, anaweza na amehamia Sinza sasa hivi, lakini alikuwa anakaa Tabata, anakaa kwangu. Umeona, mimi na mtu na familia, nakaa na familia yangu. Alafu pia Zee akija Kwetu Studio ni nyumbani kwao, kwa sababu anakutana na wajomba, anakutana na mama, anakutana na bibi, anakutana, kwa sababu Zee ananiita mimi baba. Umenielewa? Na Kwetu Studio tunaishi kifamilia, kwa hiyo ni Ni mtoto ambaye amelelewa hapa, akija ataingia jikoni atapika, atapikia watu, akikuta chakula atakula, umeona. Kwa hiyo ni ngumu mtu kama wewe kumfukuza kwa sababu tu eti ana mahusiano na fulani, umenielewa? Lakini pia mwaka jana, mno mwaka juzi tulibahatika, tulisafiri na Zee, ilikuwa ni New Year, umeona, ilikuwa mimi, mke wangu na Zee, tukaenda South Africa, ilikuwa ni vacation, tukakaa huko, tukarudi karibia February mwaka jana. Kwa hiyo ni mtoto ambaye tumemlea sisi wenyewe na tunaendelea kumlea, hatuwezi kumfukuza.
Mkeo ana urafiki naye?
Vizuri sana, vizuri sana, na ni mama yani. Na Zee pia ana ukaribu sana na watoto wangu. Yeah.
Kwa hiyo wewe yale mahusiano umeyapokea kwa mikono miwili kama dingi.
Yeah, siwezi kumzuia Zee awe na mahusiano na nani. Na inapotokea pia, kwa sababu hata kipindi cha nyuma pia alikuwa na mahusiano na mtu mwingine. Umeona? Kwa hiyo inapotokea anapokuwa na mahusiano anatuambia, baba mimi na mahusiano na huyu hapa. Umenielewa? Na sisi hatuwezi kumkataza, tunabariki, lakini tu cha msingi ni kwamba kama mtoto tunamueleza, bwana fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya maisha yako hivi nini, bado hajakuwa. Zee bado ni mtoto mdogo. Kwa kila kitu tunamueleza kama wazazi.
Hebu turudi kwenye kazi kidogo. Ratiba zinakaaje kwa wewe ambaye unamiliki wasanii wako zaidi takriban wa 4 kama sikosei, na mtu ambaye anakuja kulipa anahitaji kufanyiwa video? Huoni kama kuna changamoto fulani hivi, huyu jamaa anaweza asitoe video yangu kali kwa sababu ana wasanii wake na nini, na kwa idea zote atakuwa anazielekezea kule?
Ya mara nyingi sisi tunatengeneza video kulingana na wimbo, lakini pia tunakubaliana na mteja. So kinachotokea ni kwamba ni kile ambacho tumekubaliana na mteja. Na kama umefuatilia video za mwaka huu ni video kali sana, hasa za wateja wangu. Ni video kali sana kwa sababu mwaka huu mimi nazungumzia video ambayo nimetoa ya msanii wangu ni Alabonita na ya Celine. Umeelewa? Bado sijatoa kabisa za wasanii wangu mwaka huu nyingine. Kwa hiyo ina maana wateja wanapata video kali sana. Na ukiangalia video ambazo nimeziachia hata kwa kipindi hiki kifupi cha mwezi mmoja tu ni video kali sana, umeona. Na ratiba, tunapanga ratiba kulingana na production. Kwa hiyo mteja anapokuja kulipa tunapanga naye ratiba, na hiyo ratiba haiingiliani na ratiba ya msanii wangu, haiingiliani na ratiba nyingine yoyote. Na pia tuko very on time kwenye kutoa kazi, hatujawahi kudelay toka tumeanza, hatujawahi kudelay. Mtu anapata kazi ndani ya siku 7 ni hivyo. Na kuna wengine wanakuja wanasema bwana, shida yetu sisi ni kwamba tunataka siku 3 4. Kama kweli hiyo shida ina mashiko, tunatoa ndani ya siku 3 siku 4. Umeona? Yeah.
Bana, mimi nashukuru sana na nimeenjoy kwa kile ambacho nimekisikia kwa Msafiri Travel. Au vipi bwana, hii ni break. Mimi ni Simple the Boy. Washikaji zangu Vunja Bei wananisogeza moja kwa moja mpaka Tabata kwa Travel Msafiri, nikiwa nimependeza vizuri kabisa, naonekana vizuri licha tu ya kuwa nimetoka zangu kwa Azizi International Barbershop. Basi mimi nakwambia asante sana, karibu.